والمرسلين وعلى آله وأصحابه غر الميامين، أما بعد. معشر الحاضرين، لغة الكلام كما رأيتم على فمي فجلا ولولا الأمر لم أتكلم. أمر المدير بأن أقول وليس لي أن أقول فيما تفهموني. Mdomo wangu umekuwa mzito kuzungumza mbele ya mabwana wakubwa hawa, mzee wetu amekwamba nikimuita kwa jina mimi Sirrul Wujudi Manba'il Ulumi Ustadh Ahmad bin Muhammad Salim, na kuzungumza mbele ya mudiri wangu, saiba wangu, shekhe wangu, kwa kumfurahisha leo nikaamua nivae kanzu ya kijani na kofia nyekundu. Rafiki yangu sana mudiri, nafurahi, lakini ndimi yangu inakuwa nzito na sifa. Namtizama al-Imamu al-Busiri alivyosema katika Tayyib al-Asma, lisani an usri sifatikum mukassiru, hii ndimi yangu kutaja sifa zenu nyinyi wao ni mpungufu, siwezi kuutaja. Na pamezungumzwa amana hapa, na hii amana kuna beti ya mwanachuoni mmoja haiendani na hivi, lakini naifanyia mutabaka, naifanyia mukabala, kwamba naifananishe, naigagamiza kwa zile mbinu mlizokuwa mmetupa. Abubakar al-Mansuri asema maneno haya katika kile kitabu cha Fannul Aruf, ukisoma zile kafiati tano ambayo kwamba ni kafiatul mutakawisu, ukisoma kafiatul mutarakibu, ukisoma kafiatul almutadariku, ndio mtaisoma beti ya mutadariku. Alafu ukisoma katika kafiatul almutaradifu na kuna kafiatul almutawatir. Sasa hiyo beti ya kafiatul mutadariku imesema maneno haya: mihanul fata yukhbirna an fadli alfata wan naru mukhbiratun bi fadli al-amma. Utukutu au utundu wa mtoto katika kufanya utundu wote, kutoa mawaidha kama alivyosema Ustadh Ahmadi, utatujulisha kubaki pale pale katika utoto wake. Wanaru, na huyo mwalimu wake kaka yake Ustadh Alwi, yukhbirna an fadli al-ambar, atazungumza kuyatoa hao maneno, lakini kwa msaada wa mvuke wa moto ambao kwamba wa mashehe walikuwa wameichukua amana hii kwa Sheikh Shaabani, wao hawakufanya iana, wakaweza kutusomesha sisi hawa mashehe zetu. Ndio maana nikasema kwamba hii beti naigagamiza, haingii, lakini naigagamiza kwamba mi'anul fata ni Ustadh Ahmad, yukhbirna an fadl al-fata ni yeye Ustadh Ahmad, wan naru nikajitia mimi Ustadh Alo, mukhbiratun bifadli al-ambar. Umeona, kwa msaada wa ule mvuke wa moto, baada ya kuwa tayari moto wenyewe Sheikh Shaabani alifanya kazi kubwa, yale magogo yaliyokuwa yamepewa ilmu kisawasawa yakabaki ile mivuke wao katika msitu kusomesha kisawasawa. Mimi ndo nikaweza kuchukua ilmu kutoka kwa mashehe, na mimi sikufanya iana, nikaweza kufundisha mdogo wangu na watu wengine. Mashehe hawakufanya iana. Sheikh Salim bin Zubair, Ustadh Ahmad bin Muhammad Salim Kisaro, natoa kijihistoria kidogo, mudiri atacheka, atakumbuka. Siku moja tulikwenda hadhara ya maulidi ya Bamba Marungu, bila shaka pale mudiri alikuwa tuhamisha tuenda na baskeli kwa Ustadhi Hussein Buda, bila shaka Muhammad Hussein pale. Tulipofika katika hadhara ile, Mimi niliebukia katika ufanani wa kupiga naye, kwani mwimbaji pia nimeitikia. Zafa limeanza, tuelekea zetu Mazola, nimeshashiba dona kisawa sana utumbo pale, tunapigwa dona kweli kweli na utumbo. Zafa limeanza, tuondoka zetu, mimi nikajitia porini kulitega lile zafa. Mudiri akasikia na naye akanifuata kule kule, lakini katika kunigomesha kwake alisema hivi, halo ndugu yangu, mwanangu, saiba yangu, jitahidi usome. Najitolea mimi, tukija katika hadhara beba vitabu vyako. Si tukawa tukaenda katika hadhara za zamani, ilikuwa ikianza ile mfungo 6 mwezi, tuambia katika hadhara, mudiri akizungumza ndo anasema kwamba mwezi umetoka, tuusikia hapo akizungumza. Yaani tukitoka hapa tuenda sehemu ile. Wakati wa wanafunzi kulikuwa na baadhi ya wenzetu wakituita sisi ahlul magoma, lakini tashukuru kwa sababu sisi tumediriki kumuona mudiri wetu akiimba zafa akiitwa sauti ya chuma. Alikuwa na kofia yake kama ya magoya goya hivi hapo zamani za kale. Sisi tumemuona Ustadh Ahmad bin Muhammad Salim katika enzi zake. Sasa kama hawa walikuwa ni ahlul magoma, na sisi pia vile vile bi abihi iktada adiyun fil karam wama yushabihu abahu fama dhalam. Huyu Adi huyu alifata kumfata baba yake katika ukarimu, na yoyote yule mwenye kufanana na baba yake hakufanya dhulma. Kwa hiyo alhamdulillah, hawakufanya hiana, walitufunza kuimba. Mimi nikipewa somo tudurari nasoma, nikipewa marhamu nasoma. Pia vile vile wakaenda kutushibisha kwamba nikisimamishwa nizungumze, nazungumza. Hii ni ishara ya mashehe zetu wa kufanya yana. Mwenyezi Mungu hawaweke, hawadumishe insha Allah, hawaondolee matatizo, hawaondolee maradhi. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.